Katika ibada hizi unapokuwa unaomba, muda wa mwezi mmoja mgongo wako utakuwa umepona, unaanza kushimama hata masaa 4 ukiomba Mungu, kwa sababu watoto wa Mungu ni majeshi. Haleluya. Katika Yoshua mlango wake ule wa 6 mstari wa kwanza, ni hapa tunaenda kusoma neno la Mungu kwa dakika chache na baadaye tuingie kwa mambo mengine. Na ibada hizi watu wanaozifuata ni wengi, ni wengi sana. Ukiangalia kwa siku moja watu zaidi ya 400 wanakuwa wanafuatilia ujumbe unapotoka hapa. Siku moja ukiangalia. Sasa ni wengi ambao wanajengwa katika neno la Mungu. Kwa hiyo ukiwa na ndugu yako ambaye yuko mbali anajiunga nasi kwenye Mervyn TV, na pia ukienda kwenye Tuambiane redio na televisheni utapata vipindi hivi vya neno la Mungu. Hata kila inapokuwa saa 1 ya usiku unaweza kufungua redio Tuambiane, unaandika kwenye simu yako, utakuta neno la Mungu bado linapita kwenye ile redio. Ile redio inafika ulimwenguni kote, kwa hiyo sio tu ya hapa. Unaambia ndugu yako andike Mtume Msafiri Baraka, atatupata kwenye YouTube, au anaandika Mervyn TV na hapo atatupata. Unaenda kwenye simu yako unaandika, unaangalia YouTube, unaandika Mtume Msafiri Baraka, unaona kengele, unabonyeza pale, alafu inakuuliza unataka kujiunga, unasema ndio, alafu unabonyeza pia na unaona alama nyekundu, na unaona kwamba umejiunga na utakuwa unapata neno la Mungu kila siku za ibada. Na unatumia hata ndugu zako walio mbali, unawaambia wajiunge kwenye mtandao wetu wa YouTube. Tunataka tuwe mamilioni za watu ambao wanafuatilia neno la Mungu. Tuende katika Yoshua mlango wa 6. Basi Yeriko ulikuwa umefungwa kabisa kwa sababu ya wana wa Israeli. Hapana mtu aliyetoka wala hapana mtu aliyeingia. Bwana akamwambia Yoshua, tazama nimeutia Yeriko katika mkono wako, mfalme wake na mashujaa wake. Nanyi mtauzunguka mji huo, watu wote wa vita, siku 6. Na makuhani 7 watachukua tarumbeta 7 za pembe za kondoo waume mbele ya hilo sanduku, na siku ya 7 mtauzunguka mji mara 7, nao makuhani watapiga tarumbeta zao. Haleluya. Nataka nifundishe jinsi ya kushughulikia milango yako iliyofungwa na kuifungua tena. Jinsi ya kushughulikia milango yako iliyofungwa na kuifungua tena, au milango ya watoto wako iliyofungwa kwa watoto wako na jinsi ya kuifungua tena, na jinsi ya kufungua milango ya ndoa yako pengine imefungwa, au milango yote iliyofungwa juu ya maisha yako na kuweza kuifungua tena. Maisha ya mwanadamu inaenda na milango, inaenda na milango, na milango hii ikiwa imefungwa, utaishi kama muhami kwa dunia hii. Utaishi kama mtu asiye na maana, asiye na kikao katika dunia hii, kama milango yako inafungwa. Maisha ya mwanadamu inaenda na milango. Pia ahadi za Mungu zinaenda zinatimia kupitia milango. Sijui unanielewa. Ahadi za Mungu alizoahidi juu ya watu wake, juu ya watoto wake wa kike na kiume, zinategemea milango, zinaenda na milango kufunguka. Ahadi za Mungu, Mungu anapokuahidi, anakuahidi kwamba ahadi ni kuahidia mtu, Lakini kile kitu bado hakijatimia. Nikikuahidi kwamba nitakupa gari, nimekuahidi hujaipata, ila umeahidiwa. Amen. Au mtu anakuahidi ndoa, anasema nitakuoa, tuendelee kuomba, nitakuoa. Amekupa ahadi ya ndoa, lakini bado hujaingia kwa ile ndoa. Angalia, Mungu anamwambia Ibrahimu, anasema Ibrahimu, uzao wako nitaupa nchi hii, nitaupa nchi hii, lakini ilikuwa sio sasa. Anasema pia Ibrahimu, uzao wako watakuwa wageni katika nchi ya watu, na huko watakaa miaka 400, na baadaye nitajifunua kwao, nitawarudisha, nao nitakapowarudisha nitawapa nchi hii kuwa nafasi na makao pao pa kukaa. Mungu akanena, akaahidia Abrahamu akasema, uzao wako utakuwa kama nyota za mbingu, uzao wako utakuwa kama mchanga wa bahari. Angalia, ni ahadi. Lakini angalia Abrahamu akaishi miaka mingi bila hata mtoto mmoja, wakati yeye uzao wake ni kama nyota za mbingu. Wakati uzao wake ni kama nyota za mbingu. Angalia, Mungu anakuambia, anasema wewe hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Mtakuwa vichwa, zitabarikiwa kapo za unga wenu, mtabarikiwa ufugo wenu, mtabarikiwa, mtakula maziwa, mtakula asali, mtakula ngano, mtakunywa maji yaliyo safi kibubujika kwenye milima. Akaongea habari za nchi ambayo amewaahidia, lakini ni maneno, ni ahadi, lakini bado haijatimia. Ni kama unabii. Mtu anaweza katabiri juu ya kesho yako, lakini ile kesho yako itapitia milango. Anaweza katabiri. Hata walitabiri ya kwamba Yesu atazaliwa Emanueli, Mungu pamoja nasi, wakasema tazama bikira atachukua mimba na atazaa, na wakaongea unabii wa kuhusu kuzaliwa kwa Yesu Kristo. Wakaongea Isaya katabiri, manabii wengine wakatabiri ya kwamba Kristo atazaliwa katika Bethlehem, lakini wanajiuliza sasa itakuwaje? Sasa hapa kuzaliwa kwa Yesu lazima apitie milango. Milango kwa namna nyingine inaitwa njia. Haleluya. Hata ahadi ya kwenda mbinguni lazima upitie mlango. Bwana asifiwe. Lazima upitie mlango, kwa sababu Yesu anasema mimi ni mlango wa kondoo. Manake usipopata mlango huu, hata kama una uwezo, hata kama unatamani kuifika mbinguni, lakini usipopata mlango huu ambaye ni Kristo, ukipata milango ya dini, ukipata milango ya makundi mbalimbali, lakini kama hujapata mlango ambaye ni Kristo Yesu, mpaka pale hujapata neema ya kufika mbinguni. Haleluya! Lazima uone mlango halisi, na ule mlango halisi ni Yesu Kristo. Ule mlango ndio unatumika kupeleka watu mbinguni, lakini mingine ni milango tu ya kibinadamu. Kwa hiyo lazima upate mlango utakao kufikisha kwenye unabii ambao ulitabiriwa. Vinginevyo makaburini kumejaa watu ambao walitabiriwa, lakini mwisho wa siku hakuna kilichotimia kwao. Mwisho wameenda makaburini, wamezikwa na wanangoja ufufuko ule wa mwisho. Wanakufa na ahadi. Ni kwa sababu tatizo ilikuwa milango ambayo ingewafikisha kwenye ule unabii ambao walitabiriwa. Sasa Yesu, kama ilibidi Yesu kuzaliwa, manake iliomba mbingu ziwe zimeandaa mlango, ziwe zimeandaa Maria, ziwe zimeandaa Yusufu. Hawa watakuwa na uwezo wa kulea Yesu mpaka akuwa na wakati ya kujisimamia. Sijui unanielewa? Ilibidi atokee mlango Utokee mwili utakaombeba miezi 9 kwenye tumbo. Ilibidi bikira aonekane, aonekane bikira atakayechukua ile mimba, atakayechukua ule mzigo ili Yesu azaliwe, pamoja na unabii wa Isaya, pamoja na manabii mengine waliotabiri ujio wa Yesu, lakini ilibidi mlango Yesu atakaopitia uonekane, yule Bikira Maria aweze kuonekana, atakayekubali ule wito, atakayekubali ile wito, kwa sababu katika Israeli ukionekana una mimba ambayo iko kinyume cha aliyekuchumbia utapigwa kwa mawe. Kwa hiyo ilibidi apate mtu. Ndio naona Mungu akaangalia kwenye dunia, akaona kabila la Yuda, akaona kabila la Yuda, akaona kabila la Yuda, akaona Mariamu katika kabila la Yuda. Haleluya. Wakati kabila la Lawi walikuwa makabila 12, lakini angalia Mungu, kuhani angezaliwa, kwa sababu Yesu ni kuhani mkuu, angezaliwa kwenye kabila la Haruni, lakini angalia anakwenda kuzaliwa kwenye kabila la Yuda, mahali ambapo hawazanie, mahali ambapo hawazanie, kwa sababu Lawi ndiye alipewa madhabahu. Lakini angalia Yesu mkuu wa madhabahu anakwenda kuzaliwa kwenye kabila la Yuda. Haleluya. Kumbe Mungu anapoanzisha kitu, hata kianzisha jinsi unawazia, hatatumia wale unawazia, atatumia njia zake mwenyewe. Yuko tayari kuinua watu anaowataka kwa kizazi kile. Mungu ni mwaminifu. Lazima unielewe hapa. Hata wewe unayenifuatilia kwenye mitandao, Mungu akiamua kufanya kitu huwa anatumia njia ambazo ziko juu ya njia za watu. Kwa sababu Haruni ndiye aliambiwa, Biblia inasema ukuhani hautaondoka katika nyumba ya Haruni milele. Lakini angalia, kuhani mkuu anakwenda kuzaliwa kwenye kabila la Yuda, na ikawachanganya na ikainua vita kati ya Haruni na Yesu Kristo. Kwa sababu makuhani waliomsulubisha Yesu walikuwa ni uzao wa Haruni. Sijui kama umewahi kuchunguza. Wale waliomsulubisha Yesu ulikuwa ni uzao wa Haruni. Kwa sababu hakuzaliwa. Anawaambia kabla Abrahamu awe mimi nilikuwa. Anamwambia mimi ni mkuu kuliko Abrahamu. Anawaambia mimi ndiye, na Daudi ametaja habari zangu. Anasema manabii wote na wote wenye haki wote walitabiri, lakini ujio wangu waliutabiri. Sasa nimefika. Walipoona hakuzaliwa kwa Lawi wakajikwaa kwake. Wakajikwaa kwake. Na hivi ndivyo hata sasa Mungu anachanganyisha wanadamu. Niliwaambia Mungu naye huwa anafanya makosa. Sisi tunajua Mungu hafanyi makosa, lakini kuna makosa ambayo huwa anafanya. Huwa anafanya. Angalia, anakupa karama ya unabii wakati pasta wako hana. So unaona kwamba ni shida. Anakupa macho ya kiroho wakati mchungaji wako hana macho ya kiroho. So unaona kwamba ni vita. Na hapo ukimwambia niliona kitu, mnapambana kwa sababu unaona sivyo viona, unaelewa sivyo vielewa, unatambua sivyo viona, unaonyeshwa kesho, unaonyesha kesho ya huduma, unaonyesha vitu, alafu vita vinaanzia hapo. Kwa sababu amekutokea bila kuwauliza hawa watu ambao walitakiwa waulizwe pendekezo, walete michango ya maneno yao, huyu anastahili au hastahili. Ilitakiwa walete michango, ila hawakushirikishwa. Mungu akakuleta tu, kukuleta tu, hakuuliza wazazi, haulize mliozaliwa nao. Watu wanajua udhaifu wako. Sasa Mungu anashindwa kuwauliza, anajitutumua kama Mungu na kukuleta kwenye shamba. Watu wanashangaa, wanasema yuko Yesu, wanasema hapana, yule Yesu hatumjui. Yule Yesu akawaambia hapana, hamumjui. Hatumjui, hata kama alikufungua macho hatumjui. Hamumjui. Ijapokuwa hawa hawa makuhani ni wale waliambia Herode ya kwamba Kristo atazaliwa Bethlehem kwa Mujibu wa unabii, jinsi unabii unapotabiriwa na jinsi maneno yaliyopangwa, Kristo atazaliwa Betlehemu ya Yuda. Na wakamwambia Herode, inawezekana periode hii au nyakati hii au majira haya ndiyo majira ya Kristo kuzaliwa. Na ile taarifa Herode alipoipata, ndipo akaenda kuua watoto kule Betlehemu. Alipohakikishwa na wale waandishi na Masadukayo na Mafarisayo, alienda kuwauliza waandishi na watu wote ambao wanajua unabii na wana kitabu cha sheria na cha unabii, wakamhakikishia, ndio akaenda kuua watu, na akazani kwamba ameua Kristo katikati ya wale watoto. Kumbe alizaliwa kwenye mlango ulio sahihi. Haleluya. Mlango unapokuwa na kitu cha Mungu, unahitaji kupata mlango ambao utakusaidia kukusafirisha salama ili ufikie utimilifu. Angalia Yesu, vita vikainuka wakati bado hajaomba hata maombi ya vyakula, hajaombea hata vyakula, wakati ambapo hajaombea hata mtu yeyote, lakini angalia vita vinainuka. Biblia inasema Herode akafadhaika pamoja na Yerusalemu yote. Serikali ya Herode ikatikisika wakati walisikia mfalme amezaliwa. Usishangae. Usishangae ukifika kwenye biashara watu wanasukwasukwa. Hujaanza, hujapata hata mteja mmoja, uko unatafuta chumba. Ule anazunguka anatafuta nini? Anasema naye anatafuta chumba. He, maana yake anataka kuanza biashara. Unaona watu wanaacha kuhusika na mambo yao, wanaangalia mambo yako, wanaangalia mambo yako. Naye anataka kuja kwenye biashara, Maana yake inawezekana anataka kuja kutunyang'anya wateja. Unaona vita vinaanza, bado hujaanza biashara, bado hujaanza kupanga vitu vyako, vita vinaanza kwa sababu watu wameona nyota yako. Nyota yako imeanza kuingia kwenye roho za watu. Watu wameanza kufilisika, watu wameanza kukosa kula vyakula kwa sababu ya nyota yako. Lakini sikia neno la Bwana, hata watu watainuka, hata watu wataongea kinyume chako, Bwana atakusaidia, utafikia neema. Lazima milango ifunguke mbele yako, hata kama imefungwa, Bwana ataifungua. Yesu akazaliwa na Bikira Mariamu pamoja na Yusufu, walio tayari kusikia mbingu, walio na uwezo wa kusikia mbingu, maelekezo ya Bwana kuponya Yesu. Unahitaji kuwa sahihi mahali ambapo watu wanaweza kukuponya wakati ambapo vita vinakuinukia. Ndio maana watu wakianza mwanzo wa wokovu, kama hawapate malezi huwa wanakufa. Hao shetani anainua watu, bado ule wokovu ukiwa na mchanga unauawa. Bado wokovu ukiwa ni mchanga ndani yako, hujajua vya kufunga na kuomba, hujajua kujisimamia kiroho, hujajua kushinda majaribu, ukiyakutana inakuwa. Kwa hiyo hata katika wokovu unahitaji upate mtu atakaye kuambia vumilia, usiogope, usiogope, kwa sababu utakapokutana na lugha nyingine, huyu naye anatokea wapi? Huyu naye ni nani? Huyu naye anatokea wapi? Huyu naye anatokea wapi kwenye biashara? Upate mwingine anamwambia naye ni mtu. Soko ni ya watu wote. Haleluya. Unajua wafanya biashara ambao walikuwa miaka iliyopita si wale walioko sasa. Wengine wamestaafu, wametokea vijana. Sasa zamani ulikuwa unaweka bei kwenye vitu vyako. Ile bei unaiweka bei, alafu apende asipende atanunua. Lakini sasa wametokea vijana ambao yeye akiona anahesabu, anasema kuna dola 1, kuliko ni kule dola 5 vichelewe, ni kule dola 1. Alafu unashangaa unashusha pole pole, wakati unaona yule amemaliza. Wanasema si yule amenipatia na hivi, amenipatia na hii bei. Wewe ulikuwa umeweka kubwa, wewe peke unashusha bei yako kwa sababu uliwaza kwamba wewe ndio mwisho. Haleluya. Yaani Kunatokea wengine walio na strategy, walio na mipango, walio na mbinu zingine. Anajua ya kwamba nitapita mara mbili na nitakuwa nimefikia hapa. Wakati wewe unakakamia, wakati wewe unasisitiza kwamba upate $5 kwenye kitu, wengine wanakula $1 na wanapita safari tatu. Wewe ukikaa pale unachelewa kwa sababu umekosa mbinu za biashara. Sema Yesu nisaidie. Lakini neno langu ni kwamba Yesu alizaliwa kwenye nyumba ambayo ilikuwa na uwezo wa kumbeba katika kumponya na mkono wa Herode. So Biblia inasema malaika wa Bwana akamwambia Mariamu, umejaliwa neema, Bwana yu pamoja nawe. Tazama utazaa mtoto na ataitwa Yesu Kristo. Kwa uwezo wa Roho Mtakatifu usiogope, kwa sababu hakuna mwanaume atakuingilia, lakini Roho Mtakatifu uvuli wake utakufunika wa waliye juu, kwa sababu kitakachozaliwa ni uwezo wa Roho Mtakatifu. Akasema iwe kama mjakazi wangu, iwe kama ulivyosema kwa mjakazi wangu. Mungu akaenda mara moja akatuma malaika kwa Yusufu, anasema usikatae mke wako, chukua mke wako. Kwa Yusufu anafikiria mwache kwa siri, lakini mbingu zikaenda kumvamia, zikaenda kumwambia hapana, huyu ndiye atakusaidia, huyu ndiye atakusaidia. Na unaona kwamba Yusufu alikuwa amechumbia, lakini hana uwezo wa kuleta mwanamke mapema. Sababu vitu vingine vilikuwa ni vidhaifu ndani yake. Yaani unakuta mtu ameshachagua msika mzuri, lakini bado anamchelewesha kwa sababu ya kukosa mapato. Mungu akaenda vamia. Haleluya. Yusufu alikuwa bado sio mtoto, alikuwa ni mtu anamuogopa Mungu, lakini hakuna kitu. Amechumbia msichana amekubali, lakini wanangoja nini waingie kwenye harusi? Ndio Yesu kuzaliwa katika nyumba yao ilikuwa kuwainua. Haleluya. Ilikuwa kuwapa jina. Haleluya. Mungu anapoona hauna jina, hauna adresa, hauna anwani, hauna kitu, anaingia kwenye maisha yako ili akufanyie jina. Haleluya. Yesu hakuja tu kukuokoa kuingia mbinguni, lakini pia anakuja kukusaidia akupe jina ili na wewe ujulikane, akulete karibu na watu. Juu Biblia inasema anainua maskini kutoka jalala, yani anawatoa wanyonge kutoka kwenye mavumbi na anawaketisha pamoja na wafalme. Yani anafungua milango, kwa sababu wengi wetu tunazaliwa milango ikiwa imefungwa. Kuna familia tumezaliwa ndani, mimi na wewe, milango ikawa imefungwa. Milango ya pesa hakuna, milango ya nyumba hakuna, milango ya watu wema haiko. Yaani unakuta kwamba baba na mama hawana upenyo, hawana rafiki wa muhimu, kwa sababu milango ambayo itakupeleka kwenye hatima ya maisha yako au kwenye utimilifu wa kusudi la Mungu juu ya maisha yako ni wanadamu. Ni fursa. Fursa inaitwa mlango, au neema inaitwa mlango. Angalia katika kitabu cha Esteri, utaona pale neno la Mungu linasema wasichana wote wakaitwa katika majimbo 127 na ili mfalme apate malkia. Lakini neno la Mungu linaongea, inasema pia Esteri akaletwa katikati ya wale wasichana. Lakini neno la Mungu linasema Esther akapata neema, akapata mlango kwa roho ya yule aliyekuwa akiwalea, akapata mlango. Biblia inasema na wengine wengi, wasichana wengine ambao nao wamekuja kugombea, nao Esther akapata mlango ndani ya mioyo yao. Hata wengine ambao watakuja kugombea, soma maandiko, akapata neema, mlango ukafunguka, roho zao zikafunguka kumpenda, na yule anayewalea roho ikafunguka. Biblia inasema akamtenga na wengine, akamwekea nafasi ya kipekee, akamtenga, yani akapata mlango. Katika mji kama hupate mlango, utachelewa ukiwa na malengo mema, utachelewa ukiwa na ahadi yako. Watu wengi wanataka waende mbinguni, lakini wamepelekwa kwenye dini baada ya kuliko waonyeshwe Kristo, haonyeshe dini.
Wamepotea kabisa. Watu wengi wana unabii, watu wengi wana vipawa, lakini vile vipawa vimekufa, vimekosa maana, vimekosa kufanya kazi, vimekosa kuzaa matunda, kwa sababu karama ni utajiri. Kama mtu anakuwa waziri mkuu kupitia ndoto, sasa unabii, ndoto inamfanya waziri mkuu kutafsiri ndoto. Kama Danieli alifanikiwa, kama Danieli alibarikiwa, kama Danieli alikuwa na fedha, alikuwa na vitu, ni kwa sababu ya kipawa cha kutafsiri ndoto. Sasa unaweza kuwa na kipawa ambacho kinatosha kukujengea wewe na mume wako, ambacho kinatosha kujengea wajukuu wako, lakini kwa sababu umekosa mlango, unaendelea kuhangaika kutafuta mlango mwingine, kutafuta, unahangaika, unatoka hapa unaenda kule, unaenda hapa unaenda kule. Ni kwa sababu unahitaji upate Yusufu na Maria ambao watakuelekeza, watakuponya na upanga wa Herode, watakuambia saa hii unapaswa kuenda hivi, watakuambia saa hii wakulee, watakapokulea ndipo utaanza kutumika. Wakati walimaliza kumlea Yesu akawaambia, mumenitafuta lakini Baba amenituma. Ndio akaanza kusema Baba amenituma. Baada ya kulelewa na wale watu wawili, ndio akasema Baba amenituma. Baba amenituma. Hata kama ni Mungu ni mkubwa, ni muweza wa yote, Yesu hangejiponya na upanga wa Herode baada alikuwa mchanga. Lakini hawa mlango ambao alipita kwao ndio ulimsaidia. Kisha akasema imenipasa nifanye kazi ya Baba aliyenituma, maandamu ni mchana. Angalia, Esteri akapata kibali, akapata kibali. Na wakati alipata kibali, kwanza ilibidi Wayahudi wapone, Wayahudi wafunguliwe, lakini mlango utakaowaokoa lazima mtu atokee. Mtu atakaye kuokoa lazima atokee. Hata kufika Dubai unahitaji mlango, unahitaji mlango, na ule mlango ukifungwa huwezi kufika Dubai. Hata kama unatamani kufika kule, lazima upate mwanadamu, na anaweza kuwa hajaokoka au ameokoka, lakini Bwana anamfanya mlango, kwa sababu walioinua Yusufu walikuwa ni wachawi wa kupindukia, lakini wakamuinua na akainuka na akatimiza kusudi la Mungu, hata kama ni wapagani. Kwa sababu walimpa jina ya Panea, walimpa majina ambayo ni ya miungu yao, lakini yale majina haikuzima umungu ndani ya Yusufu. Wakampa na miungu ya Misri, wakampa na mtoto ya kuhani ya wachawi, wakampa mtoto. Mke wa Yusufu alikuwa ni binti wa mchawi. Sema yo, kumbe. Lakini kwa sababu kusudi la Mungu, Mungu alikuwa ameweka Farao kwamba ni yeye atatimiza ndoto ya Yusufu. Farao alikuwa ni ile ndoto. Yusufu alifika kwenye gereza, lakini lile gereza halikukuwa ili amuue. Mke wa Potifari alitumiwa kwa namna nyingine. Mke wa Potifari alikuwa ni gari, kwa sababu mke wa Potifari hangefanya hivyo, hangefika gerezani. Kuna mateso ambayo unapitia leo, unawachukia watu hautawaelewa, lakini kesho utawaelewa. Walikuwa mlango, hawangekupiga vita, haungeingia mahali hapa, haungekupiga vita, haungejuana nasi, haungeingia hapa. Lakini kwa sababu ya vita, vita vimewekwa kwa makusudi ya wengine kuinuliwa. Watu huwa hawaelewi kazi za Mungu. Hatungepata vita, hatungefikia kusudi la Mungu. Amen. Kwa hiyo tunajiachilia ili tupambane na shetani peke yake, tupambane na mapepo, tupambane na ibilisi, tuvunje roho za giza. Lakini watu Wanaweza kuinuka. Mungu akiona huyu mtu hana mawazo ya kuondoka hapa, huyu mtu hana mawazo, yeye ametulia hapa, lakini baraka zake ziko pale pale, ndiko kipawa chake kitasimama, pale ndipo kipawa chake kitalelewa. Anainua magonjwa, anainua watumishi wake, anainua wapagano wanakuwa watumishi. Mungu akainua ndoto iliyo complicate kabisa kwa ajili ya Farao. Wachawi wanajua kutafsiri ndoto, wakashindwa kwa sababu ni wakati wa ndoto ya Yusufu kutimia. Wachawi wakashindwa kutafsiri kwa sababu lazima Yusufu atafsiri na afikie wakati wake. Kwa hiyo gereza halikukua juu ya kumuua. Kuna vita vingine ndugu zako akikuchukia ni ili uendelee kuomba. Unajua kuna mwingine wakati hana vita hana wakati ya kuomba, lakini akiwa na vita ndipo ataomba. Kwa hiyo kuna wengine vita vikikoma naye anakoma kuomba. Kwa hiyo kavita kanakuwa kako pale. Ndio Mungu akamwambia Yoshua, sitaondoa vita mbele yenu kwa haraka, ili inji siwe kajaa wanyama wabaya. Nitawaondoa kidogo kidogo, na jinsi ili mjifunze vita kupitia wao. Kwa hiyo kuna vita ingine inakusukuma kuomba na kufunga, kuomba na kufunga, hekiondoka hautafunga. Sijui kama unanielewa. Tu kuna wengine wa mama hawangepitia yale waliopitia, hawangekaa kwenye kiti. Kuna wababa wengine hawangepitia wanaopitia, hawangefika hapa, hawangeanza kumhubiri Yesu, hawangejua wokovu. Lakini vita vilivyoinuka, hata ni magonjwa, ikakufikisha kuona waganga wameshindwa. Waganga unaenda Katwa wanashindwa, unaenda Matanda wanashindwa, unaenda Fasi, unaenda kwenye makliniki zinashindwa. Unaamua wanakuambia kuna watu wanaombea mtu anapona, alafu mwisho unafika na unapona, kisha wanakuambia umepona, lazima Yesu anataka roho yako, na unaokoka, kwa sababu ile ilikuwa ni mwalimu anakupeleka kwenye mlango utakao kusaidia. Haleluya! Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele. Kumbe majaribu mengine ni milango inatupeleka kwenye utimilifu wa hatima zetu. Kuna mtu tulimwombea jana, alikuwa mara kwa mara shetani anamgunja kama namba 8, yaani anajigunja, wanasema anaweza gunja miguu mama mpaka inafika hapa, inamgunja yepeke, inamgunja, inamgunja, inamgunja yeko, naona migulu mpaka migulu inagusa huku huko nyuma, tena na mimba. Shetani anataka muue. Sasa walimlea kwa muda mrefu, wanamnani, ilifika wakati wakasema tuite watu wa Mungu. Tukapata simu jana na tukaenda kufuruta yale mapepo na kuyakamakia na kumwacha huru, na wamempeleka Mkazaro. Tukaenda pale na kuimba na kuimba na akapona. Alitaka kujifanya vibaya pale, tukainua mikono juu yake akafunguka na tukatoka amekuwa salama. Haleluya. Alafu tukapata muda ya kuambia mume wake. Kulikuwa mwingine akamwambia, si mimi nakuambia, anasema we kusoma shule la Biblia sio kwamba umemjua Yesu, enda kuomba, tafuta Mungu, kwa sababu mume wake alikuwa amesoma shule la Biblia. Ndio tukapata muda ya kuweza kumfundisha na watu wakachomekea chomekea. Mara moja alikuwa na ndio. Yaani unaona kwamba hata kataa kwa sababu ameona mke wake ameguswa, hata kataa. Injili inalazimika kuingia kwake, analazimika kuiamini kwa sababu imemtendea kitu. Amen. Kwa hiyo watu huwa milango itakayokupeleka kwenye maisha yako. Alafu shetani anaweza kafunga milango mbele yako, au wewe mwenyewe unaweza ukafunga milango mbele yako usipoelewa. Kila vita ikifika kwenye maisha yako, jiulize, hii vita ina malengo. Inaweza kuwa inakuamsha uombe au inakuamsha utoke mahali pale uende mahali pengine, kiwango kingine. Halafu unakuta kwamba vita vinainuka kwa sababu umemaliza wiki, mwezi moja hujafunga na kuomba. Inabidi kutokee kitu kitakachokusisimua tena muongea na Mungu. Juu Mungu amekukosa kwenye maombi, Mungu amekukosa kwenye mlima. Kwa hiyo anainua kitu Ili tena muonane, anasema umekuja, ile ndio nimetaka. Hata unaweza kusema unalipua yule mtu, anashindwa kulipuka, kwa sababu yeye ndiye alitumika kwa ajili ya wewe kutafuta Mungu tena. Kwa hiyo hata kama unamlipuka hatalipuka. Amen. Kwa sababu ametumika. Angalia Yusufu angelipua mke wa Potifari, changemlipua. Ilibidi roho ya giza iingie ndani ya ule mama, kwa sababu Yusufu asifikiri amefika. Yeye ni manager, yeye amekuwa mkuu wa nyumba ya Potifari, amekuwa mkuu wa mali zake zote. Ile haiko ndio nafasi ya Yusufu, ile haiko nafasi Mungu aliyomuitia. Lazima kuinuke roho ya tamaa ndani ya ule mwanamke ili Yusufu aende kwenye gereza la kifalme, na hata kwenye utumwa iliomba asinunuliwe na mfanyabiashara wa kawaida, anunuliwe na mtu anayeshinda kwa mfalme, ili akifanya kosa ligharimu aende kwenye gereza ya wanasiasa. Alienda kwenye gereza la wanasiasa ili akutane na wanasiasa, kwa sababu ndoto yake ni ya siasa. Ndoto yake ni ya siasa, haikuwa ya kanisa, ilikuwa ya siasa. Kwa hiyo kipindi alikuwa kwa Potifari, anajifunza jinsi wafalme wanavyokula, anajifunza jinsi meza inavyokula, anajifunza jinsi watu wanavyovaa. Alipomaliza kile kipindi, lazima atoke pale aende kwenye gereza kutana na wanasiasa, na wale wanasiasa atafsiri ndoto zao na waende, mwingine akafa na mwingine akawa hai. Yule ndiye alikuwa mlango. Ndio maana hata kama mnachoka, mko kwenye majaribu, tia mwingine moyo hata kama jaribu lako ni kubwa. Aliwatia wengine moyo wakati yeye yuko kwenye jaribu la gereza. Yeye amefungwa bila sababu, lakini wale walifungwa na makosa yao, walifungwa na makosa. Mara nyingi watumishi wa Mungu na wajakazi na watoto wa Mungu huwa wanaingia kwenye vita ambavyo hawakukosea, hawakufanya makosa yoyote, ila wanaingia kule ili wakutane na wengine wenye kuteseka, wapate kuwatia moyo. Yusufu akatafsiri ndoto za wengine waliofungwa pamoja naye, akaongea vizuri nao. Na unajua mazuri hayaozi. Jifunze kupanda mema, kwa sababu hujui mlango utakao kupeleka Dubai, hujui mlango utakao. Wale ambao hawana sadaka leo ni wale watabeba huduma katika miaka ijayo, ni wale watabeba huduma kesho, ni wale watabeba huduma mwezi ujao, ni wale watapata kazi za maana, watapata vyeo vya maana. Tusaidie wadada, tusaidie wakaka, watapata, watamaliza shule, wataolewa vizuri. Angalia waliomdharau Esther walikuwaje? Lakini angalia hawa walio alipata kibali kwao, hawa walikula pamoja naye. Hawa walikula pamoja naye kwa sababu alipata kibali kwao kabla alikuwa hajapata mlango, lakini wao wakamsaidia, wakamtenga hapa, wakamweka hapa, akapata ukubali katika roho zao. Wale ndio hakusahau, kwa sababu wale ndio walikaa hata kwenye nyumba yake ya kifalme. Amen. Kwa hiyo Mungu huwa anatumia watu. Watu ni milango itakayokupeleka kwenye utimilifu wa kusudi la Mungu ulilowekewa na Mungu. Hata vipawa vya kiroho vinalelewa, vinapelekwa, vinapitishwa mbele, alafu unaona vinafikia utimilifu. Vinafikia utimilifu. Sasa Yusufu angesema, nami niko na shida kama yenu, sisi zote tulie hapa, sisi zote. Lakini pamoja na majaribu yake aliendelea kuomba na kuchunga network ya mbingu, rezo ya mbinguni. Hakupoteza wito, hakupoteza bidii ya kuomba. Bado mbingu zikampa tafsiri ya haleluya. Unapokuwa ndani ya majaribu usikufe kiroho, lazima endelea kuomba. Chunga moto wa Roho Mtakatifu, itakusaidia kutafsiri ndoto ya mtu ambaye kesho ni mtu mkubwa. Itakusaidia utafsiri ndoto ambayo ni ya mtu mkubwa. Akatafsiri na akawaambia mnikumbuke. Hawakumkumbuka, lakini muda ulipofika ndoto ikatokea.
Akasema, oh, nakumbuka makosa yangu, kuna mtu yuko kule gerezani. Mlikutana naye namna gani? Tulikutana naye tulipofungwa, akatutabiria kwamba tutafunguliwa, mwingine atauawa, nami nitakuwa hai. Sasa niko hai. Kwa hiyo ilitimilika kama ilivyo tafsiri. Akasema nenda mkamchukue. Akaenda kumchukua. Mlango ule ukawa umemfikisha kwenye maisha. Ndio nasikia Yeriko ulikuwa umefungwa, hakuna mtu wa kuingia wala kutoka. Yaani walikuwa wamefunga milango. Ilibidi Mungu peke yake ndiyo awaingize katika Yeriko, lakini hakuna mwanadamu ambaye angeingiza Yoshua Yeriko, kwa sababu wanadamu walikuwa wameambiwa mtu yeyote asionekane nje ya Yeriko, lazima nyote muwe ndani, kusionekane fursa. Ilibidi Mungu ndiye alete mwelekeo pale. Kuna vingine Mungu analeta mwelekeo kwamba hapa hapapitiki, hapa hakuna binadamu, acha mara moja nitumie huyu nimupe maelekezo, lakini sio yote. Amen. Akawapa maelekezo, mtazunguka hivi siku 6, mtaenda hivi, mtabeba sanduku la agano, na baada ya kulibeba kuzunguka mtaona mlango utafunguka. Kwa sababu Yeriko mlikuwa dhahabu. Mungu alikuwa amesema Yeriko mko dhahabu, na zile dhahabu na fedha mtanipa, lakini vitu vingine vyovyote mtamwacha Rahabu hai pamoja na mali yake yote na nyumba yake na familia. Lakini chochote kilicho Yeriko, wanawake na wanaume na watoto muangamize, lakini dhahabu ni zangu, vitu vya thamani ni vyangu, mtanipatia. Kwa sababu ya nini? Kwa nini Mungu alisema atachukua vitu vya Yeriko? Kwa sababu Yeriko ndio mji wa kwanza katika Israeli ambao wana wa Israeli waliweza kuushika kwa mara wa kwanza. Kwa hiyo Yeriko ilikuwa ni fungu la kumi la Bwana. Ndio maana Mungu akasema vitu vya Yeriko mtanipa, lakini miji mingine mtachukua, lakini huu ndio wangu. Haleluya! Siawi kama unanielewa. Yeriko ulikuwa ndio mji wa kwanza na katika nchi, na Mungu alikuwa amesema kitu cha kwanza ni changu, si ndio? Ngoja niende kwenye Ufunuo. Kitu cha kwanza ni cha Mungu. Unapoanzisha mradi fulani, unapoanzisha kazi fulani, kitu cha kwanza ni cha Mungu. Unapoingia kwenye ahadi Mungu aliyokupa, kitu cha kwanza ni cha Mungu. Wakati waliingia kwenye mji wa kwanza, ule mji Mungu akasema vitu yote vilivyo kwenye mji ni vyangu, dhahabu. Ndio maana Mungu aliwapiga kupitia Akani, kwa sababu amegusa vitu vya Mungu. Ila vitu vya Ai na vitu vya miji ingine yote ni vyao, lakini hii mji wa kwanza ni malimbuko kwa Bwana. Hujafika pale. Mungu anasema hata mtoto wa kwanza ni wa Bwana, chochote cha kwanza ni changu. Katika kazi cha mifugo, chochote cha wana wa Mungu, wana wa Israeli ni cha Bwana. Anasema cha pili ni chenu, lakini cha kwanza ni changu. Alafu Yeriko nilikuwa cha kwanza, nilikuwa kitu cha kwanza, nilikuwa ni mji wa kwanza ulio na dhahabu. Mungu akasema dhahabu ni zangu, kila kitu munikusanyie, mtaiweka kwenye hekalu langu, kwenye hema takatifu, lakini miji mingine mtachukua, lakini Yeriko msiguse, kwa sababu ndio mji wa kwanza, ndio kitovu, ndio ingilio, ndio ingilio mtanipa. Kwa hiyo ilikuwa ni fungu la kumi la Mungu, mali ya Yeriko, lakini miji mingine watachukua. Na ukiangalia miji mingine Mungu hakuongea, waliendelea kuishika na kubeba mali na kubeba mali, lakini Yeriko kwa sababu ndio ulikuwa mji wa kwanza, ulikuwa ni malimbuko. Umepola kwa sababu hujawahi kusikia hiki. Hasa kwa sababu Mungu ndiye pekee ndiye alileta maelekezo pale. Hakukuwa kazi ya binadamu kuingia Yeriko, kulikuwa kumefungwa, hakuna mwanadamu.
Wangemuuliza mifuri vilinunuliwa wapi, chochote hii ukuta ilijengwa na nani, hakuna yule angewasaidia. Ilibidi Mungu pekee awape maelekezo, na alipomaliza kuleta maelekezo akamwambia Yoshua, vitu yote ni vyangu, vitu vyote ni vyangu, lakini mkimaliza hapa muendelee, lakini hivi vitu muniwekee mimi. Ndio maana Mungu walipomshika Akana, Mungu hakusema mumhurumie, kwa sababu huruma kwa cha Mungu hakuna. Amen. Ndio naona kwamba wakati wa Agano Jipya, wakati watu walileta sadaka, unaona kwamba Anania na Safira walikufa. Kwa nini Mungu alikuwa na rehema na huruma, hakuwahurumia? Kwa sababu ilikuwa ni mwanzo wa Injili. Ulikuwa ndio mwanzo wa Injili, lakini waamuzi wengi si wako, si watu wanaiba sadaka, lakini hawakufa kwa sababu Injili ishaendelea. Lakini hii ilikuwa ni mwanzo, na ilikuwa ni mwanzo aiombe Mungu, na ilikuwa ameiahidia Bwana. Alisema ile uwanja ni ya Mungu, na ndio Mungu akaamua kumuua. Kwa sababu na Petro akamwambia, kilipokuwa chako kilikuwa chako, lakini uliposema ni cha Bwana katika viwanja vyako, na wewe kile umekipa Bwana kilikuwa si chako tena. Kwa hiyo kwa sababu umenyosha mkono wako ili ukule kisicho chako, basi Roho ulifikiri unamdanganya mtu, lakini Roho wa Bwana anahusika na wewe sasa, na akafa, na hakuna aliyestaki, wala serikali haikuwa na uwezo wa kuongea, kwa sababu mbingu zilikuwa zimelinda mioyo yote isiinuke. Hakuna mahali walishtakiwa. Mke naye alikuja, naye akaja akasema, sawa, mumepatana kudanganya Roho Mtakatifu, mnafikiri wanadamu. Wakafa, kwa sababu ilikuwa ni sadaka za kwanza. Akana alikufa juu ya sadaka, kwa sababu ilikuwa ndio hatua ya kwanza kwenye ahadi, ndio hatua ya kwanza kwenye nchi yao ya ahadi, ndio hatua ya kwanza kanisa kuanza, ndilo sadaka za kusaidia. Kwa hiyo ilibidi Mungu hapa ashimame auwe. Unashangaa eh? Wewe hata kuua. Ataua kazi yako. Kwa sababu unapokurupuka na kula sehemu ya Mungu huwa kazi inakufa. Unaomba kumbe mlango umefunga. Kwa sababu kwa njia ya sadaka unaweza ukafunga mlango na unaweza ukaufungua. Watu wengi wameomba Mungu, Mungu amewaingiza kwenye ndoa, anasema mbuzi yangu watakayonipa nitaitolea Bwana. Halafu anaigawanya, kisha fika pale naigawanya, si watumishi watafurahia hii, watumishi watafurahi. Hata Petro alipokea zile pesa, lakini Roho Mtakatifu akamwambia wameiba, umepokea zisizoenea. Kwa hiyo kwa njia hii unaweza ukafunga mlango wa mafanikio. Unafunga mlango wa mafanikio kwenye maisha yako kwa kutokuwapenda wengine, kwa kutokuwajali wengine, wa maskini, watu ambao hawajainuliwa. Unapoanza kuchagua wale wameinuliwa ndio marafiki zako, utapoteza mlango. Wale wameinuliwa pengine hakuna mlango itakayokusaidia, hakuna mlango itakayokusaidia kwa wale wameinuliwa. Lakini kwa hawa ambao bado wanalia kwenye maombi, wanafunga kwenye maombi, wanakonda kwenye maombi, hawa ndio watatambua kazi uliofanya juu yao. Hawatakubeba kesho na kuwa mlango wa kufikia maisha yako. Sasa wewe unaenda tu kwenye kanisa unaangalia, huyu hawezi kukosa dola, huyu hawezi kukosa dola, huyu hawezi kukosa hii, huyu hawezi kukosa dola. Unamtabiria, unampa unabii. Kwa nini upande unabii kwa maskini? Unajua manabii wa leo si kama manabii wale wa zamani. Manabii wa leo ni manabii ambao wanajaa tamaa, wanajaa shida. Hata mimi ni nabii. Si niliwaambia nilikuwa naona watu hapa. Naweza nikanaba juu yako na kuona kesho yako. Kwanza huwa naiona sana kesho za watu. Sitaki kuwaambia kwa sababu wasije wakawa na vita kubwa. Watu wanasema, naomba unatuambia Utakuwa na vita kubwa nikiongea hapa. Watu wako tayari kuvumilia unabii, lakini wakisema utapigwa, watu watasema hey, yo tumuombe. Lakini ikiwa ya furaha, watu wanaanza kuangalia itakuwaje sasa. Watu wanaanza ikala vikao vikao kama wachawi, kwa sababu ulitabiriwa vizuri. Sababu mambo mengine tunayafunga katika hekima. Haleluya. Alafu unapokuwa unashindwa kuongea na watu vizuri, kumbe huyu ndio hata kuongoza kwenye biashara. Unasema huyu ambaye hajaanza hata biashara anaweza kaniongoza mimi, nimemaliza miaka 10 kwenye biashara. Umemaliza miaka 10 kwenye biashara, huna mlango, huna mlango wa kukuinua pale. Lakini hawa unaowadharau kesho watasema mama uko hapa, nakumbuka ulipoingia kwenye kipindi tukaomba pamoja, ukanitia moyo wakati nilipigwa vita na mume wangu, wakati nilipigwa vita na wachungaji wangu, wakati nilipigwa vita na watu, wakati wakanibala waliponishambulia ili wa ile nyama yangu ulisimama nami nikaokolewa. Niko naenda Dubai, nitakufundisha chochote kabisa, njoo tuende. Na anasema nitakulipia hoteli ya kwanza kwa safari ya kwanza, nitakulipia pia tiketi, mpaka wewe usiwe na gharama kubwa, mpaka uwe na uwezo na wewe wa kujisimamia. Haleluya. Tafuteni na watu wote, hasa wale wanaokuja kanisani wanalia, wale wanaokuja kwa Mungu wanalia, wale wanaokuja kwa Mungu wanahitaji mwelekeo, wale wanaokuja kwa Mungu wamepigwa, wale wanaokuja lazima tusogee karibu nao, kwa sababu hawa ndio kesho yetu, hawa ndio kesho ya huduma, hawa ndio kesho ya vipawa vyetu, hii ndio milango ya vipawa vyetu. Hawa ndio watu watatubeba, watabeba kipawa chako, wataenda Kinshasa. Anasema yuko Nabii Butembo ambaye hata kama hajawahi kufika hapa, tumuite aje atabirie hapa, tumuite aje ahubiri hapa, tumuite aje aongee hapa. Kesho iko kwenye milango. Sasa tuna watu anaingia hapa anafunga. Dhambi inaweza ikafunga mlango ambao ulifunguka. Kuna mtu mmoja ambaye tulikuwa tunaanza kumpa madhabahu mahali fulani, yeye akacheza katika ile fursa, akacheza katika ile fursa. Mtu amefika kwa madhabahu, anaamua aende kulala na wanawake, akafunga ule mlango. Unaona, alikuwa ameanza kufika kwenye madhabahu, ameanza naye kufundisha, ameanza kusimama kwenye madhabahu ya Mungu, lakini sasa akaangalia mwanamke na madhabahu, akaona mwanamke ni mzuri kuliko madhabahu. Mlango ule ukafunguka, ukafungwa. Unaweza ukafunga milango yako kwa kupenda uovu, kwa sababu inabidi tena neema, inabidi tena neema ya Mungu, asi neema ya Mungu, tusi rehema za Mungu, ili tena Bwana aongee, ili tena Bwana asaidie, ili tena Bwana aseme. So no, anafunga mlango wakati madhabahu imefunguka kwa ajili yake, na madhabahu ingemtetea na kumpeleka kwenye utimilifu wa maisha. Hakuna mtu akifika kwenye madhabahu atabaki yule yule. Madhabahu huwa yanainua watu, madhabahu yanabeba kesho za watu, madhabahu yanabeba uzao ya watu kesho. Ninyi mnaoshiriki ibada hizi mna neema kubwa, mna uwezo mkubwa. Watoto wenu hawataomba mikate njiani, watoto wenu hawatalia, wataolewa vizuri, mashamba yatakomalisha. Hata leo ni kipindi cha vita kwenye biashara, lakini itafika kipindi cha kutembea kwa ndege cha amani. Unatembea na pesa kwenye mfuko, kwa sababu Mungu wa madhabahu haya ameiangalia kazi yako, amezuia kila mkono wa adui usipate biashara yako. Mungu huwa anafanya kitu. Kuna kipindi cha vita na kipindi cha mavuno. Hivi ndivyo vipindi huajilia wanadamu. Kwa hiyo usifunge mlango kwa uovu. Kuna mtu mlango ukifunguka kidogo anafanya pale uovu, wanasema asifikake hapa tena, huyu mtu asifikake hapa tena. Mtu wa aina hii, kumbe ulikuwa ni mlango, akashindwa kuulinda, akaufunga. Shetani anaweza akafunga mlango kama nimesema, wewe mwenyewe unaweza ukafunga mlango, na kwa njia ya sadaka Unaweza kufunga mlango. Kwa sababu Mungu alikuwa amefungua mlango kwa Anania na Safira ili watoto wao wawe sehemu ya ushuhuda wa habari njema na wao wenyewe. Lakini angalia walipoufunga na watoto wao wakawafungia. Wazazi wao walikufa kwa sababu ya kuiba Mungu. Ikawa ngumu kwao mpaka leo. Hatujawahi kusikia watoto wa Anania na Safira. Umewahi kuwasoma kwenye Biblia? Historia yao ilikuwa imeanza vizuri, lakini wakafunga ule mlango. Angalia Akani alikuwa miongoni mwa majeshi, lakini angalia hakula ahadi. Amefika kwenye nchi ya ahadi, hajapata ahadi yake, wanaendelea kuikomboa nchi, lakini angalia nakufa kwa sababu ya nini? Ya kuchukua sehemu ya Mungu ya Yeriko. Akafunga ule mlango na nyumba yake yote, mke wake na watoto wote wakaharibiwa. Historia ikazimika. Wakati walikuwa wamepata mlango wa kutembea na Yoshua, wamepata mlango wa ahadi, wamefika kwenye nchi yenyewe iliyoandikwa. Kwa hiyo uovu inaweza kukufungia mlango. Na wakati uko kwenye majaribu unaanza kuhusika na watu. Fulani akose ndio amesababisha, fulani ndio amesababisha, fulani ndio. Hawa nimekufundisha kwamba ni watu wametumwa na Mungu, ni wa muhimu, wanakusaidia uombe, kwa sababu hawangeinuka haungeomba. Kwa hiyo wewe usiwalaumu, wewe endelea mbele. Ndio maana unasikia Yusufu hakufunga mke wa Potifari, hakumfunga kwenye gereza, ndio akajua ukweli. Sasa wakaita mama ongea, ndio mama kaongea, kitabu kikaandikwa kwamba basi nilitamani huyu na nguo nilibakia nayo, ila hakuwa na mawazo ya kulala na mimi. Potifari akajua ukweli. Haleluya. Akaenda uliza mke wake, ndiye akasema kwa kweli yule ambaye ameinuliwa ni mtu wa Mungu. Namna gani mke wangu? Unaona kwamba nilichukua kanzu yake, alikataa kulala nami. Hey, kumbe wewe ndio ulikuwa ndio. Sasa ikajulikana. Lakini alijaribu kujitetea, anasema nimefungwa, sikufanya kosa, mimi ni Mwebrania, wala nimeuzwa kutoka nyumba ya baba yangu, sikufanya makosa. Wacha fujo, unaelekea kwenye utimilifu wa ndoto zako. Hii ni milango imefunguka. Potifari ni mlango, mke wake ni mlango, na ile gereza ni mlango, na wale walinzi wafungwa. Wewe tenda mema hata gerezani. Tenda mema hata gerezani. Wakati uko kwenye kipindi kigumu, tenda mema tu. Tenda mema. Kwa sababu wale unaowatendea mema watakutaja mbele ya watu wakubwa. Hata Daudi kufika, watu wanasema Daudi alipakaliwa mafuta. Daudi alipakaliwa mafuta, lakini mwenye alimtaja kwa Saulu walikuwa watu ambao tupigie kwanza ile kinanda chao, anakipiga naimba, wanasikia nywele zinasisimuka, wanasikia nywele zinasisimuka. Lakini wakati mfalme alipopangawa na pepo chafu, wakasema tumemjua mtoto wa Yese ni stadi wa kupiga kinanda, akifika hapa na kuimba na roho wa Bwana ni juu yake. Tunapokuwa tunamuita imbe, tunasikia tunarudishwa moyo. Mumulete hapa, atakapofika hapa ataweza kuongea na kuimba, pepo zitaondoka. Haleluya! Usizarau mlango. Daudi akaitwa akapiga kinanda, pepo zikaondoka. Wale watu wakawa sahihi kwenye ufalme wa Saulu. Na Daudi, Saulu akamwambia usiende, uwe unakula pamoja na mimi na uwe unapiga kile kinanda. Angezarau ile milango wale watu, tuimbie, niombee, huyu ameniuzi sana, anakuja tena nimwombee leo, tena anakuja nimwombee leo. Oho, watu nao wasiki yake. Uomba tu, mtulize, kwa sababu bado imani yake ni ndogo. Anakuja anasema kichwa kinauma, naombe kwa jina Yesu. Anakuja anasema mguu inauma, muombe. Anakuja anasema licho, muombe. Anasema nywele zinasisimuka, muombe. Anasema na meno inaluma, muombe. Anasema na macho, muombe. Anasema na mgongo, yo sasa tumbo, muombe tu, muombe, muombe.
Muombee, kwa sababu huu ndio inawezekana anaposogea karibu na wewe ndio sasa mnaendelea kuwa marafiki hata kusahau miaka ijayo. Shangilia Bwana katika jina la Yesu. Mwambie tenda mema popote uliko, kwa sababu hawa watu watakubeba kesho. Epukana na roho ya uovu, itakufungia milango, itakutenga na watu wa wema na unakutana na watu wabaya. Simama kwa miguu yako, tumshukuru Mungu. Biblia inasema malango yako yatakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana. Nataka kusema marelation, ile ma connection zako, ma network zako hazitafungwa usiku na mchana. Yaani milango inapofunguka haitafungwa. Shetani huwa anafunga milango. Anapoona huyu mtu anakuja kutawala hapa, anamfungia milango. Na hata unaweza kufika kwenye huduma, Mungu amekutuma, sio kwamba utapata vita. Nasema marejesho, Mungu amenionyesha kwamba hapa ndiko ninakuja kutumikia Bwana. Unaweza kukutana upinzani, lakini na upinzani unamaanisha kwamba Mungu amenituma hapa. Upinzani unaonyesha kwamba Mungu amenituma. Kwa hiyo unaweza kuondoka alafu unapoteza ule mlango na utaitafuta, utarudia nyuma. Sasa umechelewa. Ni afadhali upambane ile changamoto ishinde na ufikie. Yusufu alipitia hatua ambazo inaomba apitie, na njoo njia hakuna ingine barabara. Kwa sababu barabara ya mbinguni hatujui. Hata barabara ya huduma yako nani anayejua? Baada ya hapa nitapitia Kalemire. Hata mahali uliko leo kwenye ndoto zako, hata kwenye unabii hukulota, hukutoa unabii mahali unakaa, unajikuta umeenda nunua uwanja Mutiri, unajikuta wewe uko Bubange, unajikuta wewe uko Kalemire. Unashangaa wakati ambapo ulizaliwa Katwa. Manake unakuta mipango ya Mungu haielezeki. Sasa ungetukana Kalemire. Weka mikono yako juu. Sema, Jehova, katika jina la Yesu, milango yangu itakuwa wazi daima, hayatafungwa usiku wala mchana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Leo hii Bwana, nimeliamini neno lako, nimeamini ukweli wako, katika jina la Yesu Kristo. Milango yote ambayo umeandaa juu yangu, katika jina la Yesu, na kuomba hekima na kuomba akili, ili milango isifungwe mbele yangu katika jina la Yesu. Milango ya huduma yangu, milango ya kipawa changu, milango ya biashara, milango ya kijamaa, milango ya watoto, yote itakuwa wazi daima, haitafungwa mchana na usiku katika jina la Yesu. Kila wachawi wote wanaoinuka ili wafunge milango yangu, ninawawahi kuwafunga, ninawapiga katika jina la Yesu. Kila uchawi na madawa, kila roho za giza, kila roho za mateso, kila mipango ya adui katika jina la Yesu ninaipiga. Jinsi napiga mikono nikiongeza maombi, nasambaratisha mipango ya adui, njia za adui, mishale ya adui iliyotumwa kinyume changu, iliyotumwa kinyume cha kazi yangu, kunifungia njia, kufunga milango ya huduma, kufunga milango ya karama, kufunga milango ya huduma, kufunga milango ya kipawa, katika jina la Yesu tunayeyusha, tunateketeza mipango ya adui, kazi za adui, makusudi ya adui, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Njia zako Bwana hazichunguziki, mipango yako Bwana haielezeki, katika jina la Yesu. Neema ya Roho Mtakatifu tunaihitaji Bwana katika milango yetu iliyofungwa. Tunaomba ufunguo. Kristo Yesu, wewe ni ufunguo, wewe ni ufunguo, wewe ni ufunguo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tutainua mikono yetu juu.
Tunakwenda kuombea watu ambao wanatufuata kwenye mitandao. Wengine wanatufuata ni wagonjwa, wengine wanatufuata wanapitia vipindi kwenye biashara zao, wengine wanapitia ufukuzo kwenye ndoa, wengine wanapitia mitihani, wengine ni mayatima kama Esteri, lakini ni wale watakuwa malkia kesho. Wengine wanapitia ukosefu, kumbe ni wale watakuwa milionere kesho. Wengine wanatuwaombee kwenye mitandao, wanatufuata kwenye YouTube, wanatufuata kwenye vyombo mbalimbali vya mitandao. Tunawaombea na kuwabariki wagonjwa, Bwana waponye. Tuende 1 2 3 kwa jina la Yesu. Baba, tunaomba neema yako juu ya wote wanaotufuatilia kwenye mitandao ya YouTube.
Baba, katika jina la Yesu, lazima Bwana, tunaomba Bwana neema yako Bwana, taroyale Bwana, lazima neema yako kila yoyote Bwana anayetufuatilia Bwana katika mitandao, lazima Bwana wawe Bwana na mvuto Bwana ya kupenda Bwana neno lako Bwana, ukawabarikia, ukawabarikia katika kila kitu.
Tunawabariki popote waliko. Wengine wanatufuata wakiwa Marekani, wengine wanatufuata wakiwa Europe, wengine wanatufuata wakiwa Asia, wengine wanatufuata wakiwa Australia, wengine wanatufuata wakiwa Afrika, Tanzania, wakiwa Dubai, wakiwa everywhere, wakiwa Uharabuni Bwana, wakiwa South Africa, wakiwa katika nchi mbalimbali, tunawabariki.
Lazima Bwana wakaona Bwana uzima wako, wakaona Bwana ufungulivu katika kila kitu, kila yoyote Bwana atakayepata ibada hii awe Bwana akibarikiwa, akibarikiwa katika kila kitu.
Wengine ni wagonjwa, tunawaponya kwa jina la Yesu Kristo. Na waponya katika jina la Yesu Kristo. Wengine ni wagonjwa, wengine wamepooza, wengine ni viziwi, wapokee usemi, wapokee kusema, wapokee masikio, wapokee ngoma mpya za masikio yao.
Lazima Bwana uzima Baba katika kila kitu, lazima Bwana wakipata Bwana kupokea uponyaji, akiwa mgonjwa apokee Bwana uzima, wapokee Bwana ufungulivu katika kila kitu.
Tunawabariki kwa jina la Bwana, katika jina la Yesu. Wengine wameharibiwa biashara, tunafufua biashara zao tena.
Lazima Bwana wazakanisa kila kazi zote za ibilisi, lazima Bwana wabariki Bwana, wabariki Bwana, wakipokea uzima, wakipokea uponyaji, wawe moto.
Wengine wanapitia mitihani, wengine ni wanasiasa, wengine ni wanabunge, wengine ni mawaziri, wengine ni wa PDG, wengine ni watu mbalimbali, wengine ni walimu, wengine wanatumika kwenye mipaka, wengine wanatumika kwenye jeshi, wengine wanatumika kwenye polisi.
Lazima Bwana wakipata Bwana uponyaji, lazima Bwana wawe Bwana wamepooza, wakipata ufungulivu katika kila kitu.
Tunawabariki popote waliko. Watakaofuata ujumbe huu, tunawaombea mafanikio, tunawaombea miujiza, na neema ya Bwana iwe juu ya maisha yao katika jina la Yesu Kristo.
Lazima Bwana tunatangaza uzima, tunatangaza ukombozi katika kila kitu, kila yoyote anayetufuata lazima Bwana uzima Baba, uzima Baba katika kila kitu, lazima Bwana ufungulivu, ufungulivu katika kila kitu, lazima Baba wabariki Bwana, ukatawala, ukatawala, ukawatia mwamba wa uzima, lazima Bwana miili wa Bwana kila majini mahali zikawachia, zikawachia, lazima waepeke Bwana uzima tazame Bwana kila pepo zote tunaziadhibu, tunazisambaza tayari Bwana, lazima ufungulivu, ufungulivu katika kila kitu,
Neema ya Bwana iwe juu ya maisha yao popote wanakotufuata katika dunia. Leta njaa na kiu ya kufuatilia ujumbe hizi, zikawajenge na kuwabariki popote walipo. Tunawaombea waliofungwa na mizimu, waliofungwa na mapepo, waliofungwa na majini, waliofungwa na mashetani, waliofungwa na mila, waliofungwa na madesturi, waliofungwa na roho za kijamaa, waliofungwa na wachawi, waganga wa kienyeji, tunawafungua. Waliobeba misukule, waliopelekwa kwenye nchi za uhamisho, waliopelekwa kuhamisha biashara zao, walioonewa, waliopondwa, tunawaombea uzima na kusimama tena katika jina la Yesu Kristo.
lazima Bwana ukatawala Baba wa uzima, lazima Bwana uzima wako katika kila kitu, lazima Bwana wako Bwana akitawala Roho Mtakatifu utafanya kazi, lazima Bwana katika kila kitu, lazima Bwana kibali chao, lazima Bwana.
Neema ya Bwana iwe juu yako popote uliko, unakotufuata. Neema ya Bwana iwe juu ya maisha yako. Kibali cha Bwana kiwe juu yako katika jina la Yesu. Shangilia Bwana kwa makofi na vigelegele.
Amen.
Imetendeka na imekuwa kwa jina la Yesu.
Amen.